Aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa yupo kwenye kifungo cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10 kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuto kujihusisha na shughuli zozote za kimpira, jana usiku ameweza kufanya mahojiano kwenye kipindi cha Lavidavi na Diva the Boss kwenye radio ya Wasafi. Lakini Haji Sunday Manara jana kuna maswali ambayo ameweza kuulizwa na amezungumza mambo mengi. Moja ya jambo ambalo limesababisha leo ni kuletea taarifa hii ni swala ambalo limeshtua watu wengi, kutangaza kwamba yupo tayari kuacha kufanya shughuli za kimpira, yani aishi maisha yake nje na kufanya shughuli za kimpira. Na hii ameielezea kwamba ni kutokana na figisu ambazo zinaendelea baina yake yeye na TFF. Inaonekana kwamba anawaataki TFF, anawashutumu, anawaongelea maneno makali, anawatisha kutokana na adhabu ambazo amekuwa akipatiwa. Na Haji Sunday Manara ameweza kusema kwamba mimi nina familia, nina watoto wakubwa ambao wananitegemea, sipo tayari kuacha waumie au wahuzunike katika maisha yao kisa mimi kujihusisha na swala la kimpira. Nipo tayari kuacha maisha haya ya kimpira nikaendelea na maisha yangu mengine. Wapo watu wengi ambao wanafikiria kwamba Haji Sunday Manara akiachana na mambo ya kimpira basi hatakuwa maarufu kama hivi ambavyo wanamfahamu, lakini Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza kwamba yupo tayari kuachana na hayo mambo ya kimpira kwa sababu ana maisha yake nje na mpira. Hili swala la kimpira ni swala ambalo analifanya, analipenda, lakini kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kupewa kesi ambazo zinakuwa hazina msingi, bifu za binafsi ambazo zinaweza zikaja zikaharibu hata karia ya taasisi mbalimbali ambazo yeye anafanya kazi. Kwa hiyo amesema kwamba hayupo tayari pia kuichafua klabu ya Young Africans kwa sababu ya bifu binafsi baina yake yeye na viongozi hawa ambao wanamshutumu kwa taarifa hizo ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anawatisha kwa maneno yake. Amesema mimi sio mtu wa namna hiyo, siishi katika maisha hayo, nipo tayari kuachana na mambo ya mpira ili mimi niwatoke midomoni mwao. Hayo ni mambo ambayo ameyazungumza jana Haji Sunday Manara katika kipindi cha Lavidavi cha Wasafi FM. Nini maoni yako juu ya Haji Sunday Manara kuachana na maisha ya kimpira? Je, inakuwa ni sahihi kwa wazo ambalo ameliwaza hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.